Yesu. Mwite Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Yaponya magonjwa. Yaponya magonjwa.
Tafadhali mama mmoja aombee matoleo haya. Mama mmoja asimame kwa ajili ya kuombea matoleo haya, lakini pia kuwaombea kwa ajili ya uponyaji wagonjwa. Mama mmoja. Hawapo akina mama?
Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako, tunasema ni asante mara tena. Lihimidiwe maradufu jina lako lililo kuu kupita majina yote. Baba, tunayakabidhi matoleo ya mikononi mwako, yametolewa kwa ajili ya kuwasaidia wajoli wako ambao wana tatizo la magonjwa, lakini pia tunawakabidhi wagonjwa mikononi mwako. Sadaka hizi zikapinduliwa na kuwa kama tiba kwao. Bwana, wakapokea uponyaji, mkono wako wenye nguvu na uweza ukatende miujiza juu yao, wakapokee afya. Magonjwa hayatakusifu, magonjwa hayatakuabudu. Wacha ukabaki ushuhuda kwao kupitia mkutano huu mkubwa. Asante Baba, tunaamini utatenda yote kwa Kristo Bwana wetu, tunaomba tukiamini, amen.
Wakati tunafanya utambulisho, kuna mtu mmoja hakuja hapa mbele, lakini kwa sasa ninamuona. Tulisema waliochaguliwa wote waje mbele, si ndio? Sasa yeye hakuja, lakini yupo katikati yetu. Asimame ndugu yetu Kisimbi Mary. Ni yeye alichaguliwa kuwa msaidizi wa Mama Margaret. Ikiwa kunaweza kuwa na tatizo lolote na Mama Margaret akawa hayuko tayari kuambatana na mimi, basi tutaambatana naye. Tupige makofi kwa Bwana. Akiwa wima, naomba tusimame. Shamba la Mungu limeiva, li tayari sasa kuvunwa. Wavunaji mpige mbio kuyavuna mavuno ya Bwana. Bwana Yesu twakuomba.
Kamati ya kutuma na tusikie ni namna gani ambavyo viongozi wetu na wachungaji wetu watakwenda katika shamba la Bwana. Na mara baada ya ripoti hiyo, Mheshimiwa Baba Askofu ataahirisha ibada hii kwa maombi. Karibu.
Hii ni ripoti ya kamati ya kutuma ambayo imekuwa na pointi mbili kuu. Pointi ya kwanza imekuwa kuchunguza maisha ya watumishi na pointi ya pili ni kutuma watumishi kazini. Pointi ya kwanza, kuchunguza maisha ya watumishi. A. Maisha ya watumishi yameonekana kuwa sawa, isipokuwa mchungaji Kiana Ibrahimu kwa ajili ya uzembe wa kazi aendelee kushauriwa. B. Mchungaji Habyarimana Ferdinand baada ya kesi yake kufuatiliwa kwa uchunguzi kuanzia kwenye section hadi jimboni, kesi hiyo ilionekana kuwa ni ya uongo. Kwa hiyo mtumishi huyo amewekwa huru kihuduma. B. Kutuma watumishi kazini. Nipe sikio. Jimbo la Mwanza. Mkuu wa jimbo Reverend Joshua Mihumo. Section ya Pasiansi Reverend Joshua Mihumo. Section ya Mtama Mjaribiwa Bawili Jonas. Section ya Dar es Salaam Mjaribiwa Placid Machinda. Jimbo la Mara, mkuu wa jimbo Reverend Mseku John akiwa na msaidizi wake Reverend Isaya Simon. Section ya Bunda Reverend Andrea Ngenyi. Section ya Mwibara Reverend Penina Makasi. Mshauri wa jimbo Reverend Stephen Maunda. Jimbo la Kigoma Kaskazini. Mkuu wa jimbo Reverend Lwafe Kangeta. Section ya Kibondo Deacon Aman Johnny. Section ya Kasulu Reverend Swed Abisenga. Section ya Kibirizi Deacon Andrea Osborne. Section ya Mtanga Reverend Jackson Morgan. Reverend Faraja Msambia. Mshauri wa jimbo Reverend Kiana Ibrahimu. Jimbo la Kigoma Kusini. Mkuu wa jimbo Reverend Michael Chibasu. Section ya Kaseke Reverend Seleman Amos Mabanza. Section ya Sunuka Reverend Michael Chibasu. Section ya Kalilani Mjaribiwa Ekanda Isiaka. Pia Mjaribiwa Majaliwa Kaskile. Section ya Tabora Mjaribiwa Wazo Heri. Jimbo la Rukwa. Pia tunarudi hapa section ya Sunuka. Pia.
Hapa kuna Dikoni Johni. Jimbo la Rukwa, mkuu wa jimbo Reverend Osborne Andrea. Section ya Kirando, Reverend Fanuel Ibrahimu Chata. Section ya Namasi, Reverend Kitu Norbert. Section ya Wampembe, Deacon Msonga Mpenzi. Section ya Mda Sumbawanga, Reverend Osborne Andrea. Jimbo la Nyarugusu, mkuu wa jimbo Reverend Lomona Uredi. Section Umoja, Reverend Yamba Apimbo, Reverend Yungecha Dunia, Reverend Mboko Miruo, Reverend Ongwa Abwe, Mjaribiwa John Atanda, Mjaribiwa Obuchwa Kilembezi, Mjaribiwa Mwenebato Boazi Luitela. Section Beteli, Reverend Abilele Benjamin, Reverend Munga Lukoko, Mjaribiwa Asumani Miekano, Mjaribiwa Faustin Ngongoro. Section Philadelphia, Reverend Lomona Oredi, Reverend Lwe Ekocho Dominic, Deacon Lwaba Nyambondo, Deacon Tangacha Msafiri. Section Ujumbe, Reverend Bitangacha Choloko, Reverend Idi Leonard, Deacon Asukulu Apinga, Deacon Amuri Esale. Section Bethsaida, Reverend Ale Umnobe Moise, Reverend Ntenga Lubembela, Deacon Mihezagiro Julius, Mjaribiwa Uredi Risasi. Section Bethlehem, Deacon Keshimana Emmanuel, Reverend Hatungimana Raphael, Deacon Niyonsavye Philemon, Mjaribiwa Nibigira Etienne. Section Jerusalem, Reverend Swet Abisenga, Reverend Lwaf Kangeta, Deacon Habyarimana Ferdinand. Section Nuru Hai, Reverend Kamba Masenge, Reverend Bayole Lupape, Reverend Etange Mfaume, Mjaribiwa Zakaria Lubunga. Section Nduta, Reverend Misago Prudence, Deacon Ndaikengurukie, Mjaribiwa Dismas Nduwayo. Section Carmel, Deacon Christophe Muvukano, Deacon Izompa Silveri. Section Nyangwa, Mjaribiwa Nikiza Leonidas. Mwisho wa ripoti.
Uwatume mapema sana na wengine kati mchana, hata saa ya magharibi uwatike wavuni wako. Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi Baba, ni wewe unateua, ni wewe unatuma na ni wewe pia unalipa. Tunaweka wakfu watumishi wote kwa mwaka huu mashambani ambako watahudumia. Acha Roho Mtakatifu awe kiongozi na mwalimu. Acha wapate neema kutoka kwa Mungu na wapambwe ule utakaso wa Roho. Pasipo huo hakuna mwenye atamuona Mungu. Acha maneno watakayohubiri ipate kibali kwa mioyo ya watu, watu watubu, waokoke na waachane na dhambi. Uwakingie na mitego yote ya shetani na mishale yote ya yule adui ambaye anapenda kupiga wachungaji ili kondoo zigawanyike, zisambaratike. Lakini Mungu, kingia wachungaji wako, uwalinde, uwazungushe na damu ya Yesu Kristu ili waendelee kutumika chini ya uvuli na mabawa ya Roho Mtakatifu. Na sasa tunapoondoka, Mungu, tunaomba neema kubwa ya Yesu Kristu kama mto, upendo wa Mungu unayependa kila mmoja wetu, na umoja tulio nao sababu ya Roho Mtakatifu udumu sasa, na amani ya Mungu Baba, Mwana na Roho inayopita fahamu zetu ilinde nchi zetu, ilinde jamaa zetu na itulinde sisi wote hadi tukutane tena kwa Yesu Kristo Bwana. Amen.
Naomba tukiwa tumesimama, MC afike hapa mbele. MC aliyeandaliwa afike hapa mbele kwa ajili ya shughuli iliyoko mbele yetu.
Na kwa sababu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, tutaomba hapo tupate njia ili kitambaa hapa, watu wajipange, wajipange hivi kabla wakubwa hawajaanza kwenda, mpate mstari miwili design hii upande na upande. Alafu niombe Sara akutane pale kwa ajili ya sahani ya mkasi na maua. Tuombe njia hapo haraka haraka, muda unaenda. Tuombe njia haraka haraka. Baada ya hapo, sogea pale mbele kabisa, sogea hapo mbele kabisa. Alafu hiyo begi ya mkuu wa jimbo naomba mtu mmoja amchukue kwa sababu yuko kwenye huduma. Hebu mpokee mkuu wa jimbo hiyo. Sawa, hapo mmefanya vizuri. Basi naomba mwangalizi asogee na ambatane na baba askofu kwa pembeni na mama askofu. Baada ya hapo niombe makamu mwangalizi pamoja na katibu mkuu waambatane wawe nyuma, alafu na katibu wa baba askofu awe nyuma ya makatibu. Baada ya hapo tutaomba na dereva naye atahusika akae karibu na katibu kama mgeni. Baada ya hapo tutaomba wakuu wa majimbo pia, majimbo mengine wakae nyuma. Tuombe wakuu wa majimbo wengine wote, wakuu wa masection wafuate wakuu wa majimbo wa church, wakuu wa masection wakae nyuma. Kitambaa hebu kitoke haraka kwa sababu kina uchafu. Naomba mpeleke kitambaa haraka. Naomba hapo pabaki mtu mmoja tu, wengine wote tukeni hiyo sehemu. Basi kwa tuombe baba mkuu wa jimbo aanze kwenda hapo akutane na msafara wa baba askofu. Lakini tukipiga makofi kama ishara ya shukrani kwa Mungu. Zoezi ambalo tunaenda kufanya, baba askofu na mke wake watakuwa pale katikati, mkuu wa jimbo atakaa upande wa kushoto. Wote wakae nyuma kule, ujumbe wa wakuu wa majimbo waende kabisa, wasogee kule nyuma, wakae nyuma pale. Yes. Wakati wakuu wa majimbo wanaenda na wakuu wa maseksi, piga makofi kidogo. Kabla hatujaanza, naomba sasa kwanza, naomba upate kwanza taratibu.
Ngerudi nyuma wapiga picha.
Kabla hakujafanyika jambo lolote, tutaomba engineer ambaye kwa niaba ya engineer atoe maelekezo kwa baba askofu na mwangalizi nini kinataka kufanyika hapa na anaenda kuzindua kitu gani. Baada ya hapo, baada ya maelezo ya engineer, tutaomba mkuu wa jimbo Kigoma Kusini atakuwa na neno fupi kidogo, alafu atamkaribisha mwangalizi.
Na mwangalizi atatoa ruhusa kwa baba askofu, alafu baba askofu atazindua na atakuwa na neno la kusema. Huo ndio utaratibu ambao tutafuata hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo,
Hebu naomba ukae pembeni kidogo, usikae hapo moja kwa moja. Kaa pembeni kidogo, nenda upande wa mkuu wa jimbo pale. Kaa hivyo.
Mheshimiwa Baba Askofu.
Nenda pembeni huko mbele ni kwa mtu mkubwa. Sema tu, tueleze tu kwa kifupi, mita ngapi, urefu ngapi, thamani yake ni.
Ndiyo, Mheshimiwa Baba Askofu, hichi tunachokifanya hapa, tuna matarajio ya kujenga kanisa, na kanisa hili litakuwa na mita 25 urefu na 15 upana, na matarajio yetu kwa uwezo wa Mungu kama atapenda, tunataka iwe rosha, kwa maana kwamba ghorofa. Tunataka kwamba baadhi wao wanasali juu na wengine chini, ndio matarajio yetu.
Piga makofi kwa ajili ya injinia wetu.
Na makisio yetu ya mradi huu ambao tunao pesa, makisio yetu ni milioni 100.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri kwa mafupi hayo niombe kushukuru.
Bado imepangwa.
Sitakuwa na maneno mengi, pamoja kwamba nina maneno mengi. Neno moja ni kwamba tunashukuru Mungu kwa kuwa na baba askofu na uongozi wa kanisa yote ya Tanzania na Kongo iko hapa kwa section hii ya Kaseke. Na kwa historia fupi, moja wa kanisa Kongo au kanisa ya zamani sana ni Ujiji, na hii Ujiji imekuwa kama imezubaa, lakini sasa hivi Mungu ameleta uamsho mpya, uamsho mpya na watu wapya.
Microphone vipi?
Tunaamini kwamba uzinduzi utaifanya saizi baba askofu itatupa sisi wana Kigoma Kusini motisha ya kujenga, isibaki tu kama symbol au picha. Tunaomba mwangalizi wetu ukaribie, upokee wageni wako na umuruhusu baba askofu kufanya tu inayobaki.
Piga makofi kwa ajili ya neno zuri kutoka kwa mkuu wa jimbo la Kigoma Kusini. Ujue kwamba tuko sehemu ya kanisa la Ujiji kama kanisa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kutoa shukrani, na shukrani zangu ni kwamba zina alama. Amen. Maana maono bila alama inakuwa ni ndoto. Ndoto haina alama, lakini maono yana alama. Kwa hiyo tunashukuru kwa jimbo, tunashukuru kwa section, tunashukuru kwa kanisa la mahali na viongozi wote ambao walifika mahala wakasema kwamba hiki kifanyike. Amen. Na kama kanisa tuko pamoja. Jukumu langu ni moja tu, nimuite ambaye amebeba mkasi asogee hapa upande wangu hapa,
Hebu sogea kwa mbele kidogo.
na kwa heshima kabisa na kwa taadhima nimuombe Baba Askofu kwa niaba ya Tanzania kwamba aushike mkasi huo na akate utepe huo kama kuzindua rasmi kazi hii ya ujenzi mahali hapa. Na wakati anakata tapiga vigelegele na kushangilia kwa ajili ya
Hebu shangilia makofi sana wakati baba askofu akienda kukata au mtepe. Piga makofi tena. Piga makofi. Hebu naomba mkuu wa jimbo la Kigoma Kusini sogea kidogo. Yeah. Piga makofi kabisa, mbona bado makofi? Piga makofi mengi sana. Piga makofi mengi sana. Hebu naomba upige na picha kidogo. Wakati asante sana. Kabla tutaomba mheshimiwa mwangalizi ampe baba askofu aseme neno moja. Baada ya hapo tutaomba wakuu wa majimbo watapigwa picha. Piga picha kwanza mwangalizi na mkuu wa jimbo asogee kidogo.
Kwa jimbo sogea hapo karibu kabisa. Alafu hiyo picha itakuwa picha ya kwanza, hapo baadaye watatoka kidogo, makamu mwangalizi atakuja na katibu mkuu atakaa upande huu, alafu na wakuu wa majimbo wengine watafuata, tupate picha ya kumbukumbu na baadaye tunaweza kuendelea. Hebu naomba picha neno moja kwa baba askofu kwa niaba ya huduma hii.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama Mungu asipojenga, wenye wanajenga wanafanya kazi bure. Mungu asipolinda, wenye kulinda wanafanya kazi bure.
Amen.
Hivi tunateua jengo hili ili tujenge na Mungu.
Amen. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Yeye akitujengea jengo litadumu milele.
Amen.
Mungu mwenyewe ni mkuu zaidi, hata jengo lolote haliwezi kumwenea. Lakini katika nyumba hii kutaingia waumini ambao kila ndani ya kila mmoja Mungu yuko. Na wakati tunakutana kama vile nyumba ndogo za Mungu, na tukiingia katika nyumba hii, linasema kila neno tutafunga litafungwa mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah.
Kila tutakaloomba katika nyumba ya Mungu, Mungu atasikia.
Amen.
Ni maombi yetu kama jengo hili Mungu alibariki.
Piga makofi vigelegele vikubwa sana.
Acha tuliombee.
Acha tusikie maombi makuu kutoka kwa baba yetu.
Baba, katika jina la Yesu, nyumba kama hii ilipojengwa, ulisema jina lako litakaa hapo. Utukufu ulitoka mbinguni na ukafunika mahali hapo. Tunapofungua macho na vinywa vyetu kushukuru, tunasema utukufu wa Mungu ushuke hapa Ujiji na nyumba hii iweke wakfu kwako, ili maneno yote, maombi yote yatakayotolewa katika nyumba hii yapate kibali kwa macho yako. Wengi watakapoingia katika nyumba hii wapate matibabu ya kiroho na ya kimwili, wagonjwa wapone, viwete watembee, wamaskini wapate habari njema. Asanti sababu neno lako na jina lako likiwa hapa, hii itakuwa nyumba yako milele. Na Ujiji na Tanzania na nchi zingine kupitia mahali hapa watajua kama Mungu wetu yuko. Naombea wote ambao watachangia machache machache, uwazidishie mifuko yao, ili hizo milioni kwa ajili ya nyumba hii zipatikane kutoka kwa Mungu. Pesa zote, dhahabu zote ni zako, na ukifungua madirisha ya mbingu kama vile unatunyeshea matone ya mvua, nyesha pia baraka, nyesha pia fedha, ili nyumba hii ijengwe na iwe ya thamani kwa macho ya watu na kwa macho ya Mungu. Baraka ya Mungu Baba, Mwana na Roho ikae hapa sasa hata milele. Amina.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Asante sana baba askofu kwa maombi yako. Basi niombe picha moja ya mwangalizi pamoja na mama askofu na mwangalizi. Sijui picha tayari zilishapigwa. Kama picha tayari, niombe mwangalizi arudi nyuma kidogo, makamu aje mbele na katibu mkuu wasogee hapo, alafu wakuu wa majimbo nao wakijiandaa kwa ajili ya kumbukumbu, wote watakaa. Piga picha nyingine moja, mbili, tatu, inatosha. Basi niombe wakuu wa majimbo wote wakae wawili wawili upande upande, kama ni wangapi, kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Wakuu wa majimbo tunawaomba tafadhali tukae kwa ajili ya kumbukumbu hiyo. Wakuu wa majimbo naomba msogee kidogo. Piga makofi jamani, mbona viongozi picha nzuri. Mkuu wa jimbo mmoja naona hajaonekana. Tayari? Hapo tayari? Kama tayari basi naomba hapo tayari. Niombe kwa upendeleo kabisa, kwa sababu na mimi nina mke wangu hapa, nimwombe aje tupate picha hata ya mwisho. Kwa piga makofi kwa ajili ya mimi na katibu mkuu wa katibu wa askofu tutakuwa naye pale, pate hata picha kidogo. Kwa upendeleo jamani, naomba hata picha.